Na kupata baraka za wadhamini. Kwa hiyo tumewaalika wadhamini wetu hapa waje na wenyewe kushuhudia tukio hili, lakini vile vile wapo ambao tutawapa nafasi ya kueleza ni kwa namna gani wametoa baraka zao ili Simba waingie kwenye jambo hili tukiwa na baraka zote. Kutoka M-Bet ambao ndio wadhamini wetu wakuu, tunaye Fernando Perez ambaye ni mkurugenzi wa utawala kutoka M-Bet. Nyosha mkono. Raise up your hand. Yes, that is Mr. Fernando Perez. Lakini vile vile kutoka M-Bet tuko na mkurugenzi wa masoko Mr. Allen Mushi. Wewe usisimame, tunakujua. Lakini tuko na wadhamini wengine, Emirate Aluminium Profile, mwakilishi wake yuko hapa Bi Linda Joseph. Asante sana Linda, umetabasamu vizuri. Lakini vile vile tunao kutoka Africaris Mr. Ngasa Mboje, naye pia yuko hapa. Kwa wale ambao nitakuwa nimewasahau, japo sidhani, lakini naamini wote. Niliacha hii kwa mwisho kabisa kwa sababu ya ukubwa wake. Kutoka MTL tunaye Bi Fatima Deuji ambaye naye tuko naye hapa kuja kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria kwa upande wa Simba Sports Club. Bi Fatma, jitingishe, tumekuona. Basi baada ya utambulisho huo, moja kwa moja twende kwenye shughuli yetu ya leo. Sijamsahau CEO wa klabu ya Simba Mr. Imani Kajura. Ulikuwa unaangalia ukajua nimekusahau. Nimkaribishe Allen Mushi kutoka M-Bet ambao ni wadhamini wetu wakuu, na nyote mnafahamu katika ukumbi huu huu mwaka jana tulikuwa hapa na M-Bet tukatangaza udhamini na wao kwa muda wa miaka 5, mkataba wa bilioni 26, na tukawaahidi M-Bet ya kwamba kitendo cha nyinyi kuichagua Simba manake mmechagua sehemu salama, sehemu sahihi ambayo mtaenda kuona thamani ya fedha yenu ambayo mmeiwekeza ndani ya Simba Sports Club. Hii leo tunapoelekea kwenye mabadiliko ya jezi kwa sababu za kikanuni ya michuano ya CAF, tumepata baraka zote kutoka M-Bet. Na kuthibitisha hilo, nimpe nafasi walau kwa dakika 3 Allen.
Nchi ambayo inaongea Kifaransa. Hivyo basi ni nafasi nyingine tena kwa Wafaransa ama na wale watu wa kule kuweza kuijua Tanzania. Wakienda kucheza Morocco, ni nchi ambayo iko karibu sana na Spain. Mwisho wa siku watu kutoka Europe wanaijua tena Tanzania. Kwa ni nafasi kubwa sana kwa sisi ambao ni M-Bet kuweza kuungana mkono na Simba kuweza kuhakikisha kwamba bendera yetu ya Kitanzania inapepea na tunaweza kupata mafanikio makubwa zaidi kama nchi na sio kama M-Bet, lakini kama nchi. Kwa hayo machache ni washukuru wote na baraka zote tumewapa Simba kuendelea na shughuli hii, na hivyo basi naomba nimrudishie Ahmed meza yake. Alinipa dakika 3 lakini nahisi hizi zinatosha. Asante.
Asante Allen Mushi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani mmesikia kwamba mabadiliko yote ambayo mtayaona kwenye jezi zetu yana baraka kutoka kwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni M-Bet. Hivyo msitegemee kesho mkaona press release ya kusikitishwa. Haitakaa itokee kwa Simba Sports Club, kwa sababu tuna watu weledi wanaoheshimu na kutambua thamani ya mkataba wa kila mdhamini ambaye amewekeza fedha zake ndani ya klabu ya Simba. Na sisi tunasema sio madalali, hatuuzi kiwanja mara mbili. Baada ya kumsikia Allen Mushi kutoka M-Bet.